Naumwa kifua, nilikuwa kila tukija kwenye maombi vingine vinafunguka, lakini kifua kimebana vile vile. Nikilala, nikiamka usiku, hata kama nimelala nageuka, najikuta bado nina maumivu. Lakini baada ya maombi ya siku 3 yale ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, nimepona. Namshukuru Mungu, sijisikii tena hali ya maumivu wala kusikia maumivu yoyote.
Bwana asifiwe. Mimi leo nataka kutoa ushuhuda tatu. Ushuhuda wa kwanza ni wa kuombea ardhi. Kwa kweli mtumishi, kwanza Mungu anaelekeza na Yesu anaelekeza watumishi wake. Mtumishi ametuelekeza vizuri kwamba hii ardhi ina matatizo, tuombee, kwa sababu mwenye kupuuza ndio anashindwa kubarikiwa. Mimi Ijumaa, Alhamisi ile nilikwenda kuongea kwa Mpemba mmoja, ni rafiki yangu, huwa tunaongea ongea. Akasema, wewe mtu Timothy, mbona umekuwa mtu mzee sana? Kwa nini? Mimi nataka nikupe kazi hapa, lakini sijui kama utaiweza. Wewe sema tu nipe. Nataka ukanichimbie mashimo huko Buyu ya ndizi, futi 2 shimo moja na inchi fulani fulani na nusu tuseme. Mangapi? 20. Wewe nipe tu. Utaweza? Wewe nipe tu. Sasa anaambia kwamba nenda sasa. Ukikimbia Buyu huko kuna kakibao kanaandikwa shule au skuli. Basi nikajipakia kwenye daladala na sururu yangu na koleo mpaka huko. Nikashuka pale kwenye kakibao. Nikaelekea kwenye shule hiyo na hiyo eneo niliyoelezwa, nikauliza wenyeji wakanionyesha. Nikamuomba Mungu, ee Mungu Yehova, unipe kibali sasa. Nimepewa kazi ya kuchimba lakini naona mawe mengi. Sasa nataka haya mawe yaondoke, mimi nifanikishe kazi yangu. Basi ilipiga sururu hivi, nikaona sururu yangu inaenda. Nikasema amina kabisa. Nilichimba, ilianza kama saa 3 kufikia saa 8 nikawa nimemaliza mashimo yote 20. Nimesemaje? Na sikusumbuka, hakuna hata jiwe. Kwa hiyo maelekezo ya kuombea ardhi, mimi naamini na muamini Mungu na Yesu Kristo pamoja na mtumishi aliyenielekeza. Mpeni amina. Shangilieni tena. Huo ni baadaye tena siku ya Ijumaa akaniambia umemaliza umemaliza. Na mke wake akasema na mimi na nyumba yangu wapi? Buyu huko huko karibu na jeshi. Kuna mashimo utakuja utakuta amepimwa pale. Ukifika pale kwenye matofali wanafiatulia pale, uuliza mbele yako utaona nyumba ya vigae. Uende kuna mashimo 11. Basi nikajipakia tena kwenye daladala, ikanishusha kule. Kaulizia matofali haya, tembea kwenye nyumba hiyo utafika karibu tu. Nikafika nikakuta wanawake kama wane hivi. Nikasema iko wapi mwenye nyumba hii? Nimeelekeza kuja kuchimba mashimo haya. Akatoka mama wa Kiarabu akanielekeza 1 2 mpaka hii 11, haya chimba. Basi nikaomba tena, Mungu nipe kibali tena. Nilishukuru ulinipa kibali na sasa unipe kibali nichimbe hii ardhi, lakini nisisumbuke na mawe na uzee huu. Basi nikasema amina. Mwanamke mmoja akasema, mzee wewe utaweza, kuna mawe mengi hapa. Akasema niachie. Nilipoipiga sururu nikaona ardhi inafumuka tu, inafumuka tu, inafumuka tu. Nikamaliza shimo la kwanza na la pili, sikuona jiwe. Mawe inakuwa chini kabisa, wakati futi zangu zimefikia. Niliyachimba yale mashimo ilifika saa 4 kufikia saa 6:30 nimeshamaliza fe. Yule mama alishangaa, alishangaa, akaniambia njoo tumwagie na maji. Kaniingiza kabisa kwenye bafu lake na mume wake, na nikasema hii naenda machinjoni au nitoa kafara. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Maombi ya kuombea ardhi yana baraka. Kweli ardhi hii ina matatizo, usipoiombea hatuwezi kufanikisha. Hata ukiwa na shamba lako omba, usilimelime tu. Nasemaje? Aha, napika tena. Ushuhuda mwingine tumeambiwa hapa tuombee maji. Mimi na wajukuu wangu Dar es Salaam, hawa wawili nimetoka nyumbani Geita.
Wakafikia kwa baba yangu mimi. Nilipofika kwa baba yangu hapo, sema tunataka twende Zanzibar kwa babu yetu. Wakanipigia simu nikamwambia mazingira yangu sio rasmi. Kwa hiyo wakae hapo hapo mpaka nitakapopata nafasi nzuri. Wale vijana wamekaa, lakini katika maombi haya nikawapigia simu mimi. Wewe Timos na wewe mwenzio, nunueni maji. Kuna mtumishi anaombea maji huko. Mwenyezi Mungu anaweza akajalia mkapata baraka. Huyu Timos yeye alinifanya kama Mwislamu hivi kidogo. Anielewi elewi. Twende kwa Kibakashira. Sasa yule mdogo akanunua maji, lakini huyu mkubwa hakununua. Akasema sasa siku ya kwanza ya Ijumaa anaombewa. Unataka uyafungue. Aliyafungua, Jumamosi alifungua na Jumapili. Juzi juzi hapo nimepigiwa. Amepata kazi ile mdogo kubwa kwenye duka. Duka kubwa, lakini mwingine amekosa. Unasemaje? Haya. Naongezea ka kifyagio fyagio kidogo. Mimi huko nakaa Mbweni kweli watu wananiheshimu sana kwa kweli. Nimekaa miaka 30 sijagombana na mtu wala sijafanya kodokodo hata kwa mtu wa mtu, hata kwa msichana. Kwa hiyo wananiamini mpaka majumba yao. Mimi nikiwa hai na uzima siogopi chochote. Wala sibabaishwi na tajiri, wala umasikini wangu haunitesi. Na muamini Mungu hata nitupa na misaada naendelea kupata mpaka sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi, asante sana, Mungu akubariki.
Kwa jina naitwa Elizabeth Masindisa. Mimi nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu dhidi ya familia yangu na mimi mwenyewe, na pia kuna roho ya mauti ilikuwa inasumbua kwa muda kidogo. Maana yake kuna ndoto niliota kipindi cha nyuma kwamba nimekufa, nimezikwa.
Hatukusikii eh? Usikii eh? Weka vizuri maiki yako.
Okay, sawa. Karibu.
Isogeze zaidi.
Haya, sawa. Nilikuwa kuna kipindi cha nyuma kabla ya kujuana na mtumishi, kuna ndoto niliota, yaani nimekufa, nimezikwa. Kwa hiyo sasa tangia kipindi kile nikaa na changamoto, kwa sababu mimi baba yangu alikufa kwa kujinyonga. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa ile na njia, yaani nikikaa kama hivi nikiona mti natamani kujinyonga, alafu yani ajali ajali na koswa koswa. Kwa hiyo kipindi cha nyuma pesa, lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwamba ile hali imeondoka. Na pia nilikuwa na hali kama kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa. Pia nimesimama hapa kushukuru Mungu kwamba sasa hivi haipo, niko vizuri, nashukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Constance Richard, napenda kumshuhudia Mungu kwa yale aliyotenda sana sana kwa ajili ya familia yangu. Mimi ni mtoto wa pili kutoka kwa mamangu, japokuwa kuna mambo mengi ambayo mzazi wangu hajawahi kuniambia, lakini tangu nilipokuja kwa baba na mafundisho niliyoyapata, nilikuwa mtu wa kutafuta kila ninachoambiwa najaribu kushirikisha na ndugu zangu. Sasa kuna siku baba alituambia tuandike yale maombi ambayo tumeshawahi kuomba, alafu Mungu hajawahi kutenda, hajaingilia kati. Tena nakumbuka alinitia nguvu aliposema ya kwamba naomba hata kama imani yako ni ya chini, imani yangu mimi ikubebe uone matokeo. Nilipata nguvu sana, nikasema asante Mungu. Niliendelea nikasema Bwana, katika maombi niliyoandika, cha kwanza ilikuwa nataka wokovu ujulikane katika familia yetu. Namshukuru Mungu, kikweli sikutegemea katika upande wa mamangu tu, yani tulikuwa ni watu ambao hatuna upendo kiukweli. Yaani hata tukisikia fulani sijui anafanya nini, tutasikia tu kwa simu alafu hatuambiani. Inaishia hivyo hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu, kuna siku kwenye simu nimekaa niko kazini, nikaona wame add group, alafu wameni add, wameandika cousins. Nikajiuliza, hii cousins ni kina nani? Na nani ameniadd kwenye hii group mimi sijui. Nikaanza kuangalia zile namba, kumbe ni namba za ndugu zangu. Watoto wa mama mdogo, watoto wa mama mkubwa, wote wameniadi pale. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Alafu nikauliza sasa, Dhumuni ya hii nani grupu kuadiwa ni nini? Kumbe walikuwa wameshaandaa na wao wakawa wananiambia, kwani tumeshukuru kwa kuwa kuna yale ambayo ulikuwa unatufundisha. Yuko dada yetu ambaye ni mkubwa baada ya mamangu, mimi mamangu ni wa kwanza, anayemfuata ni wa pili, lakini sasa hivi ni marehemu. Sasa mwanae mtoto wake wa pili anaitwa Esther. Akaniambia kwa niaba yako wewe ndio umefanya mpaka tukafungua hii grupu. Kwa yale uliotufundisha, kwa yale uliokuwa unatuambia, kuna mengine tulikuwa tukienda mbele tukiangalia nyuma hatujui, kumbe kulikuwa na kitu kimetuzuia, lakini sasa hivi tumeamua kusimama kumtafuta Mungu. Nilishukuru sana. Nikamwambia japokuwa mimi niko mbali, lakini tutakuwa tunashirikishana hivyo hivyo. Kwa hiyo maombi yale yalikuwa yanatoka hapa, saa zingine naweza nikawa sijazi download mimi, ana download mwenzangu anamwambiaga nirushie nitume nyumbani. Kwa hiyo alikuwa akinirushia natumia na watumia ndugu zangu. Wakaendelea vile vile, kumbe na wao kule wakawa wametafuta mtumishi. Yule mtumishi yale ambayo alikuwa baba anayafundisha hapa, na wao wakawafundisha, wakaambiwa yale yale. Kwa hiyo tukawa sasa tuna ule moyo wa kuanza kutafuta. Tulikuwa tumekaa ni watu hatujui tu kama tuko katika laana. Wazazi walikuwa ni watu ambao hawajui ni vitu gani walikuwa wametufanyia. Tunaishi katika mateso, tunatumikia maisha ambayo kila mtu unapotaka kupiga hatua hufanikiwi. Kumbe wazazi kuna siri wanaijua wametuficha. Sasa siku moja mimi nikakaa nikawauliza, walikuwa wametoka kwenye fellowship. Walipotoka kwenye fellowship, mmoja akaniambia, anaitwa Sali, akaniambiaje, kwani tunafunga wiki moja, kama utaweza funga. Nikamwambia mimi nitafunga. Nikamuuliza dhumuni la kufunga ni nini? Akaniambia tunatafuta umoja na kufunguliwa katika wajukuu wote wa mzee Edward. Nikamwambia ashukuriwe Mungu, maana nilikuomba Mungu kila wakati katika familia ya kwetu wokovu uonekane. Tulikuwa tunaishi maisha hatujuani, kila mmoja kivyake, na wengine hata kanisani walikuwa hawaendi. Sasa siku moja katika ile fellowship walioenda alikuweko mdogo wangu. Mdogo wangu mimi alikuwa ni msumbufu sana. Kama ni bangi ashavuta, vurugu nyingi, ashapigana na dadangu, kisa ni urithi wa nyumba. Nisa nikamuuliza, unapigana urithi wa nyumba wakati hata babako mwenyewe hajafa? Kwa nini unakimbilia hivyo vitu? Siku alionipigia nikaambiwa Dominic ameshakuja kwenye fellowship. Nikamwambia nani? Dominic huyu ambaye tunasikia story zake kila wakati, mpaka kuna wakati nasikia kuumia sana kwa ajili yake. Akaniambia ndio, na amenyoa mpaka rasta, maana alikuwa amefuga rasta mpaka huku chini. Nikamwambia hebu nirushieni picha kwanza, siamini. Wakanirushia zile picha. Nililia kweli, nikamwambia Mungu sina cha kukupa, lakini nakushukuru. Niliomba na nikaandika maombi, familia yangu wokovu uonekane, Mungu ujulikane. Na kweli hichi kitu nimekiona. Sasa Mungu alivyo wa ajabu. Kaka Jose hapa alivyokuwa anaongea, akasema inafika mahali kuna vitu unaumia. Ni kweli. Hata mimi kuna wakati nilikuwa namuuliza Mungu, nikamwambia Mungu hivi ni nini? Hiki ni nini? Hebu tufunulie. Sijakaa wiki iliyopita Esther akanipigia simu akaniambia, kwani unajua nini? Nakumbuka Jumapili iliyopita baba alinigusa pale akasema kuhusu masuala ya mito, kuna tulikuwa tunaogea kwenye mito, ni kweli. Na mpaka nakumbuka nililia sana, nikaomba Mungu. Nilipotoka nyumbani nikapata tena mzigo wa kuombea, nikaomba sana, nikalia sana, nikamwambia Mungu naomba iwe ni mwisho. Nataka hichi kitu ambacho kilichojificha ambao wazazi walikuwa wametuficha hatukijui, tukijue. Basi nikaachia hapo. Nilipotoka nyumbani, wiki iliyofuata akaniambia una habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Edi alikuwa anataka kujinyonga. Edi alikuwa anataka kujinyonga kwa kosa gani? Akaniambia ati babu amemtokea. Babu alimtokea na babu alishakufa. Amemwambia nini? Akamwambia hivi mnataka nyinyi mfunguliwe? Watoto wote wa mzee Edward mnataka mfunguliwe? Akamwambia yeye. Nikakumbuka katika maombi baba alisema, sijui hata kama umewekwa sijui mlango wa mbele wa nyuma wapi. Alikuwa anaomba yale maombi. Kiukweli nilikuwa nafuatisha naomba, lakini sikuwa najua kama mengine alikuwa yananilenga mimi sijui. Kwa kweli kiukweli nilipokuja kuambiwa nasikia alikuwa yuko hali mbaya, anataka kwenda kujinyonga, na akashikwa na mke wake akapelekwa kwenye maombi. Baada ya kwenda kupelekwa kwenye maombi tukaambiwa babu alikuwa amezika vitu, kwa hiyo watoto wajukuu wote wamezikwa kwenye fensi Ya boma la huyo ya babu yetu hapo kwenye fensi na nyuma ya nyumba, ambayo nyumba ndio mamangu alizaliwa humo humo, ndugu zake walizaliwa humo humo. Kwa hiyo nikaja nikamuuliza mama, hichi kitu unakifahamu? Akaniambia, mwanangu, sina uhakika, lakini najua sasa akili inanijia. Baada ya kuzaliwa Edi, babu alimpenda sana. Lakini baada ya kumpenda sikujua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Nikamwambia tuambiane kweli, inawezekana unatuficha, lakini sasa hivi tumeshapata neema ya kujua Mungu ni mwema. Tuambiane, tusaidiane. Akaniambia, mwanangu, mimi sina cha kukuambia, lakini ninachokijua ndicho hicho, ila inawezekana kuna mambo mengi ambayo mimi sijawahi kufahamu. Ndio tukaanza kufatana fatana pale yani kuambiana. Nilikuwa napenda kumdadisi aniambie, mengine akawa ananiambia hata mimi mwenyewe nilirogwa na bibi yangu, bibi yangu alikuwa mchawi. Sasa nikamuuliza mamangu, mbona vitu vyote hivyo vyote hukuwahi kutuambia tangu utotoni, yani tulivyokuwa mpaka tuna akili zetu, tunashikiliwa katika maroho ambayo hata hatujui. Akaniambia mimi mwenyewe hata sifahamu. Basi ndo sasa nikanunua kitabu, nakumbuka nilinunua kitabu baba cha nani kuomba kwa ajili ya madhabahu ya kuvunja madhabahu ya mama na baba. Siku hiyo nikanunua kimoja ikawa kiliisha, nikachukua nikafanya photocopy baadhi ya kile changu, nikakituma kwa posta. Nikamwambia mama, hivi vitabu naomba usome. Namshukuru Mungu nayo yalileta matokeo, kwa sababu ilifika mahali alikuwa ni mgumu wa kukubaliana na ile hali. Sasa hivi yeye mwenyewe ndo wa kwanza. Yaani akipatikana na chochote utasikia, jamani, naomba uniweke kwenye maombi. Naomba nimeota hiki na hiki na hiki, mwambie baba anisaidie. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa yale ambayo ametenda juu ya kwetu, ambapo ni upande wa mama yangu sikutegemea. Mungu ni mwema. Asante sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Esther Masingisa. Niko mbele hapa namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Kuna siku mtumishi alifundisha somo kuhusu laana, Zaburi ya 109. Kweli sisi tulifunguliwa kwa siku ile, kwa sababu ile somo kweli ilikuwa inatuhusu sisi, kwa sababu hata babangu alipokuwa anaumwa hakuna mtu aliyekuwa anamsaidia, kwa sababu yeye mwenyewe kweli alikuwa ni mtu wa kutoatoa, mtu mwenye kupenda watu. Lakini cha kushangaza, siku alipokuwa anaumwa yeye hakuweza kupata msaada zaidi ya kuwa anazunguka na mama na baba mdogo na bibi. Basi hata baba yake mwenyewe hakuwa anashughulika na hilo. Na sisi hata hivyo baba alipofariki, alifariki kwa kifo cha kujinyonga, maana aliumwa kama miaka 8. Alikuwa anachanganyikiwa kama hivi mapepo tulikuwa tunakimbizana nyie, kama wengine kipindi cha mwanzo alikuwa wapo hapa. Muda mwingine akili inarudi, muda mwingine akili inatoka. Kwa hiyo ile usumbufu muda mwingine alikuwa anawaza sana, nateseka watoto wangu, ndio siku akaja akajinyonga. Kujinyonga ina maana alikaa muda mrefu hakuwa anaonekana. Alikuja kuonekana tayari kishakuwa na hali mbaya. Kwa hiyo ndio tukabaki sisi watoto 6, tukaendelea kulelewa na mama. Tukalelewa na mama, babu ndo akawa mkorofi. Tulikuwa tunajua kama baba alitolewa kafara na babu, lakini hatukujua kama kaingiza familia nzima kwenye vile vitu na kaingiza familia nzima kwenye laana. Sisi tukawa tunajua kwa nini watu walikuwa hawamsaidii baba, familia yote ni ukoo mkubwa lakini haimsaidii. Lakini sasa kumbe ilikuwa ni laana, yani yale mamizo yake hakuna mtu asaidiwe, watoto wake wasisaidiwe. Kweli kaa hivi, cha kumshukuru Mungu, yule baba alifariki lakini aliacha mali. Kwa hiyo sisi ile mali ndio zilikuwa zinatusaidia sisi sana. Sasa alipofariki yeye, mimi ndio nikaa naumwa, nikaanza kuumwa pumu. Nilikuwa na miaka kama 8 hivi. Tumbo, macho, pumu. Pumu ndio ilinipeleka sana. Nikaa nikitoka sehemu ile nakuwa mzima. Nikirudi ile sehemu nikikanyaga. Kwa siku moja nilienda kutibiwa Dodoma mjini, maana mimi niko Dodoma, Dodoma Mpwapwa. Nilienda kule nikaa mzima, maana nilikuwa naumwa pumu baada ya siku 2. Naumwa tena naenda hospitali. Nikaenda kusema labda kuna tatizo lingine, mbona nafuata masharti kila kitu, sikai kwenye vumbi. Labda kuna tatizo lingine, ngoja niende hospitali kubwa. Kwenda pale nikakaa zile siku 2 ambazo nilikuwa naumwa, sikuumwa. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, ile tu siku nilipokanyaga ile ardhi, yaani nikaanza kuona pumzi zinabadilika. Na kweli sikulala, yani siku ile ile nikaenda tena nikalazwa hospitali. Na nimerudi tena kutoka kutibiwa.
Lakini sasa kumbe sikujua, ndio nilikuja kujua juzi, kumbe ilikuwa ni ardhi ambayo inanisumbua. Alafu nikiwa huku, yani nikitoka pale, yani nikiwa hata huku Zanzibar, nikienda lazima niende na vidonge vya pumu. Nikiwa huku siwezi kuumwa. Alafu nikiwa nyumbani kule mgongo unakuwa haunisumbui, nikiwa huku mgongo unanisumbua. Yaani naweza nikaa nikasema niko sawa, lakini siku nikianza kusafiri, yani nikitua tu Zanzibar pale naingia mlangoni pale, hali inabadilika, inakuwa nyingine. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu ya hili somo limekuja, nimeamini kama kweli nimefunguliwa. Maana kuna siku nimeota babu yangu, maana mimi nikimuota babu yangu kwenye ndoto napata mashaka, naona kama nimekutana na pepo. Maana nikamuota anatembea, mimi niko kwenye ardhi ya nyumbani, nyumbani tulikohama, kwa sababu ndo mashamba yetu. Alafu upande wa huku yapo makaburi, kaburi la baba na kaburi la babu yake baba. Sasa nimemwota pale anatembea, anatembea alafu hana shati. Sasa mimi nimeinama pale na anatembea hana shati, na kanyoosha lile shamba. Sasa nikajiuliza kwa nini? Yaani ni kweli sikupata jibu. Lakini kweli Mungu hawezi kukupa kitu alafu asikupe majibu yake. Ndio nimekuja kujibiwa hivi juzi kama ardhi ina laana, na nikapata jibu kwa nini kumbe nilikuwa nikitoka hapa siumi pumu, nikienda kule nauma pumu, nikitoka kule hali ya mgongo inakuwa haiumi sana, nikija huku mgongo unauma sana. Sasa sikujua kama babu yangu pia yale kumbe alikuwa kanuiza katika lile shamba, kwa sababu mama alikuwa akilima, yani chakula hapati. Chakula mfano kama mtama, yule ukianza kumea vizuri unaanza kukauka. Unakauka yani sehemu kubwa kiasi kwamba yani hawezi kuvuna vizuri. Yani yeye kila mwaka lazima ahemee chakula kingine. Yani kile alichokilima yeye hakitoshi, lazima ahemee. Sasa kumbe ile ndoto ilikuwa inamaanisha kumbe babu hata kwenye ile ardhi alilaani. Yaani yeye babu yangu ni mtu wa kulaani tu, labda leo ukimpa kikubwa akija mwingine akimpa kikubwa zaidi wewe huna maana. Yaani ndo kawaida yake. Yaani ndo kawaida yake. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, tumepata ukombozi, tunafunguliwa na tunaendelea kufunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Leonard, niko mbele yenu hapa nina ushuhuda. Nilikuwa nasumbuliwa sana na msongo wa mawazo toka kuzaliwa kwangu mpaka nafikia umri huu, lakini sikujua nini shida. Nimejitahidi kuomba sana makanisani, lakini sikupata msaada. Hatua ya mwisho ikabidi sasa nikae nyumbani nisiende kanisani. Nikawa ninaomba sana nikiwa nyumbani, ninaomba sana nikiwa nyumbani. Baadaye Mungu akanionyesha kuna vitu ndani ya kichwa changu kwenye tumbo hapa juu. Sasa ninapojitahidi kuomba nikawa nazidiwa, maanake nikizidiwa hapo ninaacha, siombi tena. Nimejitahidi sana nikashindwa. Siku moja nikakutana na rafiki yangu Rahabu, akanambia nije mahali hapa. Namshukuru Mungu nilifika siku ya Jumapili. Baada ya kufika tu maeneo hapa, nilimpokea Mungu. Vile kusimama tu pale, nahisi mchungaji kuna kitu alikiona cha ajabu, kwamba kuna mtu ameingia mahali hapa sio kawaida. Nashukuru Mungu, baada ya kuomba mimi kawaida, yeye akanichagua nikasogea mahali hapa. Sasa baadaye nikasikia maumivu kwenye tumbo hapa juu, maumivu makali sana. Sikujua nini sababu pia. Nilivyoomba nikaombewa, nikahisi kuna vitu katika nywele. Namshukuru Mungu, lile tatizo katika nywele likatoka. Siku ya Jumamosi katika maombi nikasikia tena maumivu kwenye kiuno, maumivu makali sana. Nikatoka hapa kwenda nyumbani, nikaona hali ya ajabu sana, kiuno kinaniuma, nashindwa kutembea kutokana na ule uchungu niliopitia. Basi nilikojoa damu siku ile ya Jumamosi, nilielemewa sana, sina msaada, maana sina wazazi, sina mtu wa karibu wa kumwambia matatizo niliokuwa nayo. Basi hiyo ni siku ya Jumamosi. Siku ya Ijumaa nilipofika hapa ndo nilimpokea Mungu, na siku ya Jumapili pia nilimuona Mungu kwa kweli. Siku ya mwisho ya Jumamosi pia nilikojoa damu kama mara 4, nikazidiwa, nikalala chini. Tena siku ya Jumapili nilipokuja ya jana, Nashukuru Mungu kwamba nimejua nini sababu. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinanitesa ni makosa ya wazazi wangu. Nimeteseka sana, sikuwa na msaada. Nashukuru Mungu mtumishi kanisaidia mpaka sasa nina imani na nina furaha ambapo sijawahi kufurahi. Yaani namshukuru kwa sababu tayari nishapata mfariji. Nashukuru kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu. Jina langu naitwa Musa Elias. Nimesimama mbele kumshukuru Mungu kwa yale aliyonifungua. Mimi nilikuwa nasumbuliwa uganga, nilikuwa nasumbuliwa sana, ugonjwa ulikuwa unanisumbua. Nilikuwa nasumbuliwa na umeme. Nikizungumza umeme watu wazima watakuwa wamenielewa. Amina. Nilikuwa nasumbuliwa na umeme. Na sasa shida ilikuwa kwenda kwenye maombi, nilikuwa sipendi sana kwenda, nilikuwa napenda kwenda kwa waganga. Na nikienda kwa waganga naambiwa, mizimu yako inakusumbua, inatakiwa uwe mganga, inatakiwa ufanye nini. Mwisho ikafikia wakati nikaona, basi uganga ngoja niukubali, kwa sababu nikiukubali umeme utarudi. Nikakubali, nikanunua shuka, nikanunua sijui manini manini manini. Cha ajabu ndo ikazidi. Nasema sasa hii uganga ndo mateso namna hii, itakuwaje? Nikaona hii ni shida, nikachukua vile shuka nikachoma moto zote. Nilipochoma moto zote nikabaki hivyo hivyo, ngoja nikae hivi hivi, basi nitakuwa hivi hivi, kama umeme hautorudi hivyo hivyo. Basi nimekaa siku nyingi hapa, mimi napajua siku nyingi, na huwa nilikuwa napita hapa nasikia mtumishi anaombea, lakini naona mimi nimeenda kwa watumishi wangapi wangapi, lakini wakinishika sisikii chochote na wala siponi. Kazi yangu mimi ni kwenda kwa waganga, na nilikuwa natafakari hata kwenda tena kwa waganga, kwa sababu nilikuwa sina msaada, na mimi msaada wangu nilikuwa najua kwa waganga ndio msaada. Kuna siku moja nikauya moyo, nikisikia sauti ya mtumishi, hapa kuna mtumishi, basi ngoja, ipo siku nitakuja. Na kweli tukakaa na mke wangu kwamba tutakuja. Siku moja tukaja. Nimefika hapa mtumishi kanishika. Kama kawaida yangu nilikuwa na dharau, nilikuwa na dharau sana watumishi. Akinishika yani naona sisikii chochote yani. Yaani nachukulia poa, sisikii chochote. Yaani nishazoea tu, mtumishi ananishika yani sisikii chochote. Lakini kuna siku moja nilikuja, sijui imani yangu ilikuwa imepanda, moyo wangu nilikuwa nimeuandaa. Mtumishi hajanigusa, nilikuwa nimesimama kule nyuma, lakini nguvu ilionishukia, sijui kuna watu walioniona, sikuelewa, na kuna nguvu nilipambana nayo ambayo niliishinda na nikafunguliwa, na sasa umeme umerudi, umeme upo. Umeme ulikuwa na katikati katikati kati sana.
Mbona mjashangilia zaidi?
Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana na huyu mtumishi. Mtumishi ni wa kimataifa sana. Maana nikikwambia kitu, mimi nishai kwenda kwa watumishi maarufu hapa Tanzania, sitaki kuwataja jina. Nishai kwenda kwa watumishi maarufu, lakini sijaona upako ulioko mahali hapa. Upako ulioko mahali hapa ni wa ajabu sana. Andaa moyo wako, ukija hapa na utapokea, na kama ulivyoandaa moyo wako. Namshukuru sana mtumishi. Yaani huyu mtumishi ni wa kimataifa sana, na kajishusha sana, kwa sababu mtumishi tunamuona, ukitizama pale unamuona mtumishi, lakini kama angekuwa mwingine ilikuwa ni vigumu kumuona. Ilikuwa ni vigumu. Kwanza mimi mwenyewe nashukuru nimepata fursa kubwa sana, kwa sababu nimejengeka kiimani. Yaani sasa hivi nina mzigo hata moyoni mwangu, nahisi yani nikimuona mtu anateseka nahisi hata kumwombea vile yani. Nashukuru sana. Na mke wangu hapa naye atashuhudia anachoshuhudia. Sitaki kumshuhudia, na yeye ashuhudie aliyoyaona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Monica Juma. Nimesimama mahali hapa na napenda kumshukuru Mungu aliyonitendea. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilikuwa Kitu kilikuwa kinanitembelea tumboni, kinanitembelea naumia. Nikasema jamani, sijui nifanyaje. Nilikuwa siwezi kuomba. Nikasema jamani, leo nitafanyaje? Nakaa hivyo hivyo. Siku moja nilimsikia mtumishi hapa, nikaja mahali hapa. Nikaja mahali hapa, kaomba hapa. Nilikuja hapa, mtumishi alinishika. Aliponishika nguvu fulani zikanitokea mahali hapa. Napenda kumshukuru Mungu matendo aliyonifanyia. Kitu kingine nilikuwa matiti zikikaribia siku zangu, matiti yanavimba. Yakivimba, natamani hata kulia. Nikasema, Mungu wangu, nisaidie. Nisaidie.
Haleluya. Makofi. Bado kwanza. Nataka nikuulize kidogo. Yalikuwa yanakusumbua kwa muda gani?
Kwa miaka 9.
Miaka 9. Na sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia nimepona kabisa.
Unasikia umepona? Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Lakini pia umezungumza hapo nyuma kwamba tumbo lilikuwa linakusumbua mara kwa mara.
Ilikuwa inanisumbua mara kwa mara.
Toka wakati gani?
Wakati zikikaribia periodi zangu na tumbo linavurugika.
Miaka mingi maana yake iliyopita.
Miaka mingi.
Haleluya. Lakini sasa hivi
Nimekuja mahali hapa nimepona kabisa.
Haleluya. Makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Malizia ushuhuda wako.
Namshukuru na dada yangu, Mungu Baba, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.